Nataka niseme sio
You guys, kama umesikia speech ya Kimani Ichung'wah. Juu guys, ile wakati wa maandamano Kimani Ichung'wah alisema ya kwamba Rigathi Gachagua ana plan kutumanisha pale terrorist waweze kukamilisha babake ama waweze kumuua baba yake. But now ndio speech ya Kimani Ichung'wah ameweza kumade a new speech. Sijui kama umesikiza and show my like video and anasema thanks for your great support. Hii ni speech yake.
Shosho ako na miaka 108. Huyu mzee mmeona amebarikiwa pia na miaka 91. Ichung'wah baba yangu alituacha on Thursday akiwa na miaka 105. Kwa hivyo wale wanasumbuka na mimi mjitayarishe, nitakaakaa, nitawasumbua sababu zimeona tunafikisha miaka gani. Hata kondoo tulinunua hapo, tuliambiana mheshimiwa, mlete kwa mzee ili achunge pamoja na zingine alikuwa anachunga hapo. So mam, uko na kazi ya kuendelea kuchunga hizo kondoo na kuchunga hawa watoto. I was remembering when our grandfather died in 1992. I think it was 100 and what? 100 and 110. Ngugi, baba yao. My father ndiye alirudisha shukrani ambazo nimesikia mkiambiwa zitarudishwa after tumemaliza. Na augire na Gĩkũyũ akiuga Ngugi gũtirĩ mwana wake atiga ũtoĩ kwĩmiria. I'll say the same of mzee that hakuna mtoto ameacha ambaye hawezi, hajiwezi. Ameacha watoto wake wakiwa wazima wote as adults, akiwa na wajukuu wengine ambao pia ni wazee or they are adults, and is a great blessing. And we thank God for his life as we pray for the family that God may come and fill that void that will be left as we lay him to his place of eternal rest. With those many remarks, may God bless you. Na asanteni sana kwa kuja kutufariji. Na kwa heshima sasa nataka nimuulize rafiki yangu, gavana wenyu, na gavana nikushukuru sana. Niliambia gavana, niliambush gavana siku ya Sunday, Saturday. Nikamwambia nimepoteza mzee. She knows because when I came nilimwambia nimepitia hapo kwa mzee wakati tulikuwa kwa Harambee and she was away, na nikamwambia nimepledge deni yako tutarudi kulipa. Kwa hivyo makosa sio ya governor, ni yangu, ni mimi sijarudi. Kwa hivyo governor, sasa vile tumerudi, tutakuja siku ingine tulipe deni ya kanisa. But I also want to take this opportunity to thank you because when I asked you on Saturday, hata ukatusaidia kabarabara ka kuingia nyumbani na ukakumbuka ukaniambia, unajua Mang'u kuna shida sana ya maji na unashughulikia mambo ya maji. That tells you of a governor who is thinking about her people, and we thank you for the support and even availing your time on a very short notice to join this family. Na nakukaribisha sasa useme pole.
Niseme sio naibu wa rais, sio gavana, sio MCA, sio wewe ukiwa kijana unayetumika utasimamisha kazi ya maendeleo ya watu wa Kiambaa. Wanataka fujo, tuwaambie watafute kazi huko Haiti, huko ndio watu wa fujo wako, waende wakapigane fujo huko. Sisi kama viongozi wa UDA